Serikali inatarajia kunufaika na takriban shilingi trilioni 2.44 kwa mwaka kutokana na biashara ya kaboni, ambayo mapato hayo yanatarajia kukuza uchumi wa nchi. Pia yatasaidia katika kupambana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi inayokabili baadhi ya maeneo nchini. Hayo yamesemwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Dr. Seleman Jafo, wakati akifungua majadiliano ya sekta ya umma na sekta binafsi kuhusu biashara ya kaboni kilichofanyika jijini Dar es Salaam kupitia Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania TPSF.
Private Sector Foundation wameamua kuitisha kikao hichi cha mjadala kwa ajili kujibadilishana mawazo katika biashara ya hewa ya ukaa. Kama ninavyokumbuka ni kwamba mwaka jana, mwaka 2022, ofisi ya makamu iliamua kutengeneza mwongozo na kanuni kwa lengo la kuona kwamba Tanzania itanufaika vipi na swala zima la biashara ya hewa ya ukaa kwa ajili ya utunzaji wa mazingira. Katika mkutano tuliofanya Glasgow mwaka 2021 na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tulipokuwa katika delegation, miongoni mwa fursa ambayo imejitokeza ni kwamba kuona nchi mbalimbali zinazoendelea ambazo zina fursa ya kushiriki katika biashara ya hewa ya ukaa kutokana na mkataba wa Paris. Ndio maana maelekezo hayo yalitufanya sisi tuje kuandaa kanuni. Na hivi sasa katika makampuni mbalimbali yameanza kujisajili katika hiyo biashara ya hewa ya ukaa. Takriban sasa hivi kuna makampuni 21 kutoka maeneo mbalimbali yale ya ndani na nje ya nchi yameshaanza kujisajili. Na matarajio yetu ni kwamba nini? Zaidi ya shilingi trilioni 1 inawezekana ikawa inapatikana huko tunakokwenda kupitia biashara ya hewa ya ukaa. Kwa hili ni jambo kubwa na nashukuru sana Tanzania Private Sector Foundation kwa kuwaita wadau mbalimbali kwa ajili kwanza kubadilishana mawazo na kupanga mikakati jinsi gani tutafanya kama nchi tunaweza kunufaika katika eneo hili. Tukumbuke kwa mfano wiki iliyopita nilikuwa kule Kagera. Kampuni ya Kadares imeshirikiana na kampuni moja na benki ya Uholanzi ambao wao wameenda kwa wakulima, ambao tumeona kwamba mkulima mmoja licha ya kuuza kahawa yake lakini tena anapata mapato mengine kupitia biashara ya hewa ukaa zaidi ya shilingi milioni 4 na kuendelea. Hii ni faida kubwa sana. Kwa hiyo tunakokwenda huko, imani yangu kubwa sasa Watanzania tunatanuka sasa kuona jinsi gani licha ya kulinda mazingira, kwa mazingira tutayalinda, lakini hayo mazingira kuyalinda yatatupa na faida zaidi katika kuhakikisha tunapata mapato kwa ajili ya utunzaji wa mazingira vizuri.
Tukio la leo ni tukio la muhimu sana katika nchi yetu, hasa kwenye upande wa biashara ya carbon credit ambayo tayari serikali yetu imeshaanza mipango yake na utekelezaji wake utaanza hivi karibuni. Tunachokifanya sisi kama sekta ya utalii na maliasili ni kuendelea kuyahifadhi yale maeneo ambayo tunajua ni fursa, hususan kwenye hii biashara ya carbon credit. Wizara yetu inatunza maeneo mengi, takribani asilimia 55 ya maeneo yote ya hapa nchini ni maeneo yaliyohifadhiwa. Lakini tuna takribani hekta milioni 48 ambazo ni hifadhi. Tuna national parks, tuna game controlled areas, tuna misitu, hifadhi za misitu, tunahifadhi mpaka maeneo ya chepechepe. Yote haya ni fursa nzuri kwenye biashara hii ya carbon credit. Kwa hiyo sisi ni wadau wakubwa namba moja ambao tunahifadhi, tunatunza, lakini kwenye maeneo haya haya tunaendeleza masuala ya utalii, lakini kuna hili swala la carbon credit nalo limeingia. Kwa hiyo tunaendelea kuhifadhi maeneo haya, na tuna changamoto kubwa sana ya wananchi kukata miti ovyo, kuchoma, kufanya uharibifu. Kwa hiyo sasa hivi baada ya kanuni hii ya carbon credit kutungwa na kuanza kufanya kazi, tunaamini wananchi watakuwa na uelewa wa kutosha wa namna ya kutokata miti ovyo na kuyatunza vizuri maeneo haya, kwa sababu tayari kuna fursa nyingine ya ziada inayojitokeza ambayo italeta mapato mengi kuliko ilivyokuwa awali. Kwa hiyo sisi forum hii ni ya muhimu sana, lakini pia tunaendelea kuhamasisha sekta zingine. Ukiangalia hapa leo tumekuja ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira pamoja na Maliasili na Utalii. Lakini tunaamini sekta nyingi kama sekta ya ujenzi, sekta ya usafirishaji, sekta ya maji, sekta ya kilimo kama ambavyo wamefanya presentation wadau, ni sekta muhimu sana. Sekta zinatakiwa ziwe nyingi kwa sababu wanufaika wa hii carbon air ni wengi.
Na wazalishaji ni sisi wenyewe tunaozalisha hii hewa ambayo sio sahihi, na namna ambavyo tunapaswa sasa kuimanage. Tunatakiwa wadau waongezeke, wasio wadau wa sekta hizi mbili tu.
Kwa majina naitwa Rafael Maganga, kaimu mkurugenzi Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania. Leo tumefanya kongamano kubwa la wadau wote wa mazingira nchini Tanzania ambao hasa wanahusika kwenye masuala ya carbon trading ambao ni uuzaji wa hewa ukaa. Ni biashara mpya ambayo imekuwa, na lengo kubwa la biashara hii ni kuhakikisha wakati tunalinda mazingira, pia wananchi wanaweza kunufaika kutoka kwa ulindaji wa mazingira. Kwa hiyo leo tumekutanisha wadau mbalimbali wa serikali na sekta binafsi, wakiwemo wauzaji wa baadhi ya investors au wawekezaji ambao tayari wameshawekeza kwenye maeneo, lakini na wengine ambao wanataka kuja kwa wingi kuja kuwekeza kwenye maeneo husika. Sasa kama taasisi ya sekta binafsi tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba kila biashara Tanzania ina jukumu la kulinda mazingira, lina jukumu la kupanda miti na kunufaika kutoka kwenye biashara hiyo au katika kulinda ulindaji wa mazingira. Kwa hiyo kama taasisi ya sekta binafsi tumeanzisha dawati maalum la kushughulikia masuala ya mazingira Tanzania ili kuhakikisha kwamba biashara zetu zinapata elimu husika, elimu inayofaa ili kuweza kutunza mazingira na kuendelea kupunguza carbon ambayo ni green gas emissions kwa taifa letu.